Baada ya muda, Joakim akatakiwa kwenda kulipia bili, na bili ilisomeka shilingi 170,000. Katika mahesabu yake tena yale ya kimya kimya katika akili yake, akajigundua kwamba mfukoni kwake amebakiwa na shilingi 30,000. Kama mwanaume mtafutaji kiasi, moyo ulimvuta kwa gharama anayotumia, lakini huenda ile nguvu ya mapenzi iliyopo ndani ya kifua chake ikamfanya ajisikie furaha kwa kile anachokifanya. Baada ya muda, wawili hao wanaelekea chumbani kupata chakula cha jioni na vinywaji. Muda wote huo macho ya Joakim yakiwa kwa Catherine, huku akili yake ikishindana na nafsi yake kwa kutokuamini kile kilichopo mbele yake. Ghafla Catherine anamshika mkono Joakim. Joakim anashtuka. Catherine anamwambia Joakim, tafadhali usishtuke, ila nina jambo ninataka kukuomba. Joakim anatingisha kichwa kama ishara ya kumruhusu Catherine aendelee kuzungumza. Ndipo Catherine anamwambia Joakim, nikilala hapa na wewe nitajisikia vizuri sana, lakini nina imani nikienda kulala kwako nitajisikia utulivu na amani zaidi. Hivyo basi ninakuomba tukalale nyumbani kwako. Joakim anashangaa kwa nini huyu mwanamke ameniacha mpaka mimi nilipie hapa, na sasa anataka tuelekee nyumbani. Bila kusita, Joakim anakubali ombi la Catherine na kwa pamoja wanatafuta usafiri wa bajaji na kuelekea nyumbani kwa Joakim. Hakika hapa kwako ni pazuri na panavutia. Joakim anatabasamu na kuelekea bafuni kumwandalia mazingira Catherine ya kusafisha mwili wake. Wote kwa pamoja wanamaliza tendo hilo, wanaelekea kitandani. Kimya kinatawala, macho yanatazamana, mioyo inazungumza, hisia zinatafutana. Usiku mzuri na mtamu unazaliwa baina yao, kwa chakula cha mwili kuliwa kati yao. Mara jogoo anawika kuashiria asubuhi imefika. Catherine anamuamsha Joakim ili apate kuwahi kwenda nyumbani. Catherine anaelekea kuoga. Wakati anatoka na Joakim naye anaelekea kuoga. Catherine anajiandaa na kutandika kitanda. Baada ya muda, wote kwa pamoja wanaingia katika bajaji na kuelekea kwa kina Catherine. Baada ya mwendo wa nusu saa ndipo wanafanikiwa kufika kwa kina Catherine. Wakati Catherine anashuka na kumuaga Joakim kwa kumwambia maneno yafuatayo: asante na nashukuru kwa kila kitu. Hakika nimejisikia mwanamke kwa mwanaume wewe. Na utakapofika nyumbani, nenda moja kwa moja katika mto wako, kuna ujumbe nimekuachia. Catherine anageuka na kuelekea nyumbani kwao. Anamwacha Joakim akiwa amepigwa na butwa, akitafakari ni ujumbe gani aliyoachiwa na kwa nini hajamkabidhi ujumbe huo macho kwa macho na amemwachia katika mto wake. Mawazo yanampeleka mbali mpaka kufikiria, au huyu mwanamke ameathirika? Ili apate majibu ya maswali yake, ni vema awahi kufika nyumbani. Ndipo anapomuomba dereva bajaji, haraka, naomba uniwaishe nyumbani.
Baada ya kufika nyumbani, Joakim anakwenda moja kwa moja mpaka chumbani. Anainua mto na kweli anaikuta bahasha. Roho yake inasita kwa kuhofia kuifungua bahasha atakachokikuta ndani ya bahasha. Kama mwanaume anajipa ujasiri na kuichukua bahasha huku mikono ikitetemeka, anaifungua taratibu. Ghafla binivu anataharuki kwa kuto kuamini alichokiona ndani ya bahasha. Hakika ni kiasi kikubwa cha pesa. Joakim anazihesabu pesa hizo na kugundua ni shilingi 750,000, yani 1,200,200,000. Anatabasamu na kujichekea mwenyewe kwa kutokuamini kilichomtokea. Anainua simu yake na kumpigia Catherine kwa kumshukuru sana na kumuuliza, kwa nini umeamua kuyafanya haya na kwa nini umeyafanya haya kwangu? Catherine anamjibu, nakupenda tu basi, nakupenda sana Joakim. Wawili hawa mahusiano yao yanafikia ndoa. Mpaka hivi sasa navyozungumza, Joakim na Catherine ni wanandoa na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Faith. Ndugu yangu msikilizaji wa Darasa Penzi, nikwambie tu, kila kitu hutokea kwa sababu, na kila sababu hakuna kinachoweza kutokea. Haijalishi umekutana naye wapi, haijalishi mmekutana vipi, lakini mapenzi ya kweli yanapokuja yanakuja bila hodi. Nikusihi usisahau kusubscribe chaneli yetu YouTube na kutembelea ukurasa wetu Instagram. Mimi sio mwingine ni Dr. Machupa. Asante kwa kunisikiliza.